Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa, wengi wanajua kwa jina la Trizzie Magno. Karibuni sana kwenye Dienacademy Highlights, na leo tuko na habari moto moto. Unajua wengine huku wanasema ubuyu, ubuyu umbea umbea, lakini sisi kama Dienacademy, unajua sisi tunakuja kukuhabarisha mambo ambayo yatakusaidia kwa namna moja au nyingine kupursue career yako ya ujasiriamali, lakini kwa njia ya kidigitali. Na moja kati ya vitu ambavyo tunadili navyo sana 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 ni mambo ya sarafu digitali alimaarufu kama cryptocurrency, lakini bila kusahau teknolojia ambayo ndio msingi wa kila kitu kuhusu mambo ya digitalentrepreneurship kwa upande wa decentralized projects ambayo ya kuitwa blockchain. Lakini kabla ya yote niwakumbushe tu kwamba Inkryptus Wallet ndio wanatupa nguvu sisi Dienacademy ya kuongea, kufanya research, kutafuta huku na kule, kwa sababu kupitia Inkryptus Wallet, wallet ambayo tumekuwa tukiitumia kwa miaka zaidi ya 4 iliyopita, tumekuwa tukifanya mambo mengi sana. Ukizingatia mojawapo kati ya expectation ya mtu yoyote anapo engage kwenye mambo ya ujasiriamali ni kupata faida. Kwa hiyo Inkryptus wamekuwa wakitoa services nzuri sana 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 kwa muda wa miaka 4 sasa, na tunaendelea na tunatamba nao na tunao sana. Kwa hiyo hata wewe pia ambaye ni mkereketo wa mambo ya sarafu digitali na blockchain technology, basi naweza nikakurecommend uende kwenye Play Store ama App Store, ukadownload wallet yako ya Inkryptus, alafu ukishafungua account yako, kama wewe ni mpya, don't do anything. Njoo Inkryptus, I mean njoo Dienacademy hapa Ubungo Plaza first floor, tutakupatia elimu, utajifunza na utaona sasa kama ni kitu kinachokufaa au la. Unaona? Lakini pia kama wewe ni pro, basi download your wallet, angalia, isome, ielewe vizuri, utaona kabisa ni moja kati ya wallet nzuri sana sana sana. Sisi kama Dienacademy Community tunasema Inkryptus wallet tunayo na tunatamba nayo. Let's get back to our point now. Sasa leo kwenye Dienacademy Highlights bwana, nina habari moja ambayo hii vita ni hatari. Kama tunavyojua Gary Gensler, huyu jamaa ni chairman wa Security Exchange ya Marekani ambao wanafanya mambo ya financial regulation. Nadhani alichaguliwa mwaka 2021 na Joe Biden. Yeye ndo anaisimamia masuala ya kuregulate mambo ya finances na kadhalika. Huyu jamaa bwana amekuwa anapiga vita sana cryptocurrencies, yani anatafuta engo ya kuziregulate cryptocurrencies, lakini at some point kuna vitu ambavyo huwa wanakuja wanakwama kidogo na kadhalika. Sasa hapa juzi juzi wakati Ethereum imeintroduce version yake ya pili, Ethereum 2.0 ambayo imeanza kufanya kazi tarehe 1 Disemba mwaka 2020, kwamba walikuwa wameshift kutoka kwenye proof of work wakaingia kwenye proof of stake. Sasa walivyoifungua hiyo version au hiyo mainnet, wakawa wamewasababisha SEC kuwafungulia mashtaka, kuwachunguza, wakiclaim kwamba kuna vigezo ambavyo wao wanaona kama Ethereum sio commodity, ni security. Unaona sasa walikuwa wanaiendesha hiyo kesi, lakini jana, no, not jana, ni tarehe 19 Juni nadhani, kupitia kampuni ya ConsenSys. Kampuni ya ConsenSys ni kampuni ambayo ni kampuni kubwa sana ya kudevelop mambo ya software za blockchain. Ni kampuni ambayo imekuwa initiated au imeanzishwa na jamaa anaitwa Joseph Lubin, ambao Joseph Lubin ni moja kati ya, tunasema ni moja kati ya makofunda wa Ethereum. Sasa mwanasheria wao ambaye anaitwa Laura Berkova aliandika kwamba Security Exchange ya Marekani imeamua kuachana na uchunguzi wa kuangalia na kuichunguza Ethereum especially 2.0 hiyo kama ni security au kama ni commodity. Na hii imekuja kuongezeka spidi sana baada ya Ethereum kuwa approved kama ETF. Ilianza Bitcoin ikawa approved, lakini pia Ethereum imekuja kuwa approved, lakini ilivyokuwa approved SEC wakawa wame raise investigation kujaribu kuangalia kama wanaweza kupata vigezo vya kuishtaki Ethereum ili ijulikane kama ni commodity au ni security. Sasa mtu ukisema security au commodity hapo, ukizungumzia security maana unazungumzia vitu ambavyo lazima visajiliwe katika ulimwengu, katika sekta za fedha, kwa sababu unakuwa unazungumzia mambo ya investment tayari. Lakini watu wakawa wanajiuliza inakuwa kuwaje hawa jamaa walifungua kesi, lakini at the same time wao ndo walio approve kwamba Ethereum iingie kwenye ETF, kwenye exchanges ya iwe exchange iwe kama exchange traded fund. Sasa imekuwa kuwaje tena wanaifungulia tena uchunguzi? Sasa kuna profesa mmoja wa kuitwa Carol Goforth, huyu ni profesa yuko pale chuo cha kinaitwa Arkansas, yeye yupo kwenye shule ya sheria School of Law, anadili na mambo ya business association pamoja na securities regulation. Sasa kupitia Cointelegraph walikuwa wanamhoji na kumuuliza, wakamwambia kwa nini anafikiri SEC wameamua ku withdraw investigation za kwa Ethereum 2.0 ikijulikane kama ni security ama ni commodity. Yeye kwa maoni yake akasema kwamba kwa sababu kesi nyingi sana ambazo SEC wamekuwa wakienda against hizi cryptocurrencies wamekuwa wakifeli, walifeli kesi ya Ripple na kesi ya Coinbase pia walifeli, lakini pia hata hii hapa wameamua ku withdraw. Nadhani wameamua wasipoteze muda, kwa sababu kwa mujibu wa Carol Goforth, huyu professor ambaye yuko pale Arkansas University School of Law anadili na mambo ya Business Association pamoja na Security Regulation, yeye amesema kwamba SEC kwa namna moja au nyingine atakuwa amejaribu kutafakari kupitia kile kipimo ambacho kina determine kama kitu fulani ni security ama sio security. Wameona kabisa Ethereum haifiti pale, kwa sababu ukiangalia hicho kipimo ambacho serikali ya Marekani inatumia kupima kujua kama hii ni security au ni commodity. Nikisema security, mara nyingi tunaitumia kama kwa shares zile za makampuni fulani. Kwa hiyo kujua kama hii ni security ama sio security, kuna kipimo ambacho walikiidhinisha kupitia Supreme Court mwaka 1946 ambacho kinaitwa Howey Test, ambacho kina vigezo vikubwa kama vinne. Lazima kwamba kuwe na pesa ya kuwekezwa hapo, lakini pia lazima kuwe na common enterprise, unaona kwenye hiyo project ambayo inazungumziwa ambayo itatoa hizo securities, lakini lazima kuwe na profit expectation over time, yani kwa mwaka labda na kadhalika, lakini lazima kuwe na effort za watu wengine ili watu wengine walio invest wafaidike. Hiyo ndio inakuwa imequalify kwa nini kuwa security. Lakini ukiangalia kwenye cryptocurrency, ukisema kama ni crypto ni common enterprise, cryptocurrencies waga ni decentralized, hazinaga common enterprise ya kusema kwamba kuna kikao cha board of directors wa kampuni hii wanataka wa raise coin ifike bei hii kwa mwaka, ni ngumu. Ndio maana hata ukiangalia ukisema kuna expectation ya profit labda kwa mwaka ni ngumu pia, kwa sababu profit za crypto ziko driven na market. Kwa kuna baadhi ya vigezo ambavyo vinafeli kuidhinisha kama crypto fulani inakuwa ni security. Kwa namna moja au nyingine, labda SEC walivyojaribu kutafakari wakaangalia wakaona kabisa inakuwa ni vigumu kuweza kuwashtaki Ethereum waonekane kama vile wameingiza security kwenye market bila kuisajili. Na Joseph Lubin alikuwa amepost kwenye Twitter yake akasema ni ushindi mkubwa sana kwao, na wanaona kabisa hii inaonesha ukubwa namna gani hii industry ya Web3 pamoja na crypto kwa ujumla, blockchain industry kwa ujumla inaenda kuwa powerful, kwa sababu the angle ambazo wao wanategemea waje wawakamate watu wawabane inakuwa ni ngumu, kwa sababu the technology has went far from whatever that they set as rules, unless otherwise labda watafute sheria mpya ambayo itaendana na mambo ya teknolojia yanavyokuwa yanakuwa, kwa sababu hii sheria wanayoitumia wao ni ya mwaka 1946 na vitu vya saizi vimebadilika vingi sana. Kwa hata wakiendaga mahakamani mara nyingi wao wanafeli, kwa sababu wakirudi kwenye vitabu vya sheria wanaona kabisa kwamba hamna sehemu ambapo wameviolate. Na ndio maana hata yule Joseph Lubin alikuwa amepost pia akasema kwamba yeye haoni kama hata mambo ya staking na yield farming kama yana violate sheria ya mambo ya securities. Lakini pia si hivyo tu, tunaweza tukaona Carol Goforth, I mean, alikuwa anazidi kuongea kwamba inawezekana ikawa si tuseme kwamba labda pengine baada ya kwa mara ya kwanza SEC kutoa, I mean, ku withdraw investigation kabla hata ya kesi, maana nyingine wamekuwa wakishindwa, kwamba ni ushindi moja kwa moja kwa industry ya cryptocurrencies. Yeye akasema kwamba kutokana na barua ambayo alikuwa ameiandika SEC, walisema at this time wameamua ku stop investigation against Ethereum 2.0 kuichunguza kama ni security au la. Kwa hiyo haimaanishi kwamba wamesha give up kabisa, huenda wakaleta kesi nyingine na kadhalika, lakini so far hii inaonyesha ni kwa kiasi kikubwa sana kama a big firm kama United States Security Exchange wameamua ku withdraw baada ya kufeli kesi kadhaa, manake tayari kuna mapungufu aidha kwenye sheria zao ambazo wamezi layout, kwa inabidi aidha wafanye mabadiliko ili waweze kutwist waendane na ukuaji wa teknolojia au la, manake vinginevyo basi lazima wajue teknolojia haiwezi kumsubiri mtu. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine ni ushindi mkubwa sana kwa industry ya cryptocurrencies kwa jinsi ambavyo Laura Brukova, mwanasheria wa ConsenSys Company, aliweza kuongea kuweza kuthibitisha kwamba ni kweli SEC wameweza ku give up kwenye hiyo kesi ya kuwa investigate, hivyo Ethereum wanaweza kaendelea na project zao kama kawaida bila kuchunguzwa. Lakini at the same time Carol Goforth kwa jinsi ambavyo ameongea, kwa sababu yeye ni profesa mambo ya sheria na mambo ya mahusiano ya biashara pamoja na ku regulate mambo ya securities, amesema kabisa Howey test haiwezi, Howey test ambayo inatumika kwa ajili ya kuthibitisha kama kitu fulani ni security ama sio security, haiwezi kuthibitisha kama Bitcoin au crypto au hizi cryptocurrencies zinaweza kuwa security. Kwa hiyo at some point unaweza ukaona kabisa kwamba wanasema mbombo ngafu, ndio maana jamaa akasema ah, bwana we, hebu tuachane na hawa jamaa, tumeshafeli kesi nyingi, hebu waache waende. Kwa hiyo teknolojia inakuwa kwa spidi na naweza nikawaambia kwamba mimi mwenyewe Nimefungua Dienacademy kwa sababu niliona kabisa the future is crypto, the future is blockchain. Kwa hiyo sisi kama Africa, sisi kama Watanzania, there is no way tukasema tukae tu tusijifunze, eh? Of course tumeshuhudia watu wengi sana wakishindwa kupata a clear engagement na ulimwengu wa sarafu digitali na blockchain technology kwa ujumla. Wamekuwa wakiingia wrongly, wana expectation kubwa, wanaishia tu kupoteza hela kwa sababu wana expectation ambazo haziko sahihi na hata engagement yao haiko sahihi, hawatumii shule, na ndio maana unakuta hata mtu akikudanganya na kutajia terms na kutajia vitu ambavyo havikuwa exist katika huo muda, unaamini kirahisi kwa sababu hatusomi. Kwa hiyo sisi kama Dienacademy tukaona si vibaya kwa nafasi yetu sisi na kwa nafasi yetu ambayo tuko nayo kwa jamii, basi tuweze kudeliver kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinaweza kawa ni mwarobaini kwa ajili ya kukusaidia kufanya maamuzi sahihi unapotaka kujiengage na ulimwengu wa sarafu digitali na blockchain technology kwa ujumla. Lakini usisahau Inkryptus ni moja kati ya wallet ambayo sisi tunaitumia na tunairecommend kama Dienacademy kwa sababu ni wallet ambayo inatupa nguvu sana kuhakikisha tunatoa elimu, kuhakikisha tunawapa elimu watu ya kuelewa vizuri kabla hawajaengage na ulimwengu wa sarafu digitali. Kwa hiyo hakikisha unapitia kwenye Play Store ama App Store, una download application yako ya Inkryptus, halafu ukiwa kama wewe ni mpya au ukiwa kama ni pro, basi unaweza ukaanzisha au ukaendeleza safari yako ya ujenzi wa uchumi kupitia sarafu digitali kwa kutumia Inkryptus wallet na ukawa katika mikono salama kabisa. Na ukiangalia Inkryptus wana provide services ambazo zina riski ndogo sana, hata zile za kutengenezea kipato ambacho ni passive, kwa sababu kupitia staking ambayo ni moja kati ya popular way ya kuweza kujiengage kwenye ulimwengu wa sarafu digitali kutengeneza kipato, basi Inkryptus pia wana offer hiyo service, lakini pia kuna mambo ya yield farming and much more ambazo zinazidi kuongezwa. Kwa hiyo unapokuwa ni mmoja kati ya watumiaji wa Inkryptus wallet, maana yake unajitengenezea mazingira mazuri ya kufanya biashara ya crypto ukiwa na riski ndogo, kwa sababu hatuwezi kusema hamna risk kabisa, kwa sababu price fluctuation ni mojawapo kati ya changamoto ambazo zipo kwenye crypto. Kwa hiyo hizo changamoto zipo, lakini ni ndogo ukicompare na possibilities za wewe kutengeneza faida. Kwa hiyo make sure una subscribe kwenye channel yetu ya Dienacademy, kwa sababu sisi kama Dienacademy, unajua si wa hatunaga mbambamba, hatuwezi kutoa taarifa ambayo hatujaifanyia research. Kila kitu tumekizungumza hapa, nenda kakitafute sehemu yoyote ile, utaona ni kile kile ambacho sisi tumekizungumza hapa. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili uweze kupata updates kama hizi, lakini pia kama mnavyokumbuka Blockchain Chronicles episode ya 3 iko live, unaweza ukaiangalia, lengo likiwa ni kusaidia wewe kuweza kuona ni namna gani teknolojia ya blockchain ilianza na imekuja mpaka hapa ilipofika, ili tujue foundation na tujue tunaelekea sehemu gani. Na pia tukiachana na hivyo, niwakumbushe tu kwamba tuna premium service kwa ajili ya wale wanafunzi ambao wanataka kusoma. Kwa hiyo kama unataka kuwa premium, maana yake unataka kusoma kwa syllabus kabisa, basi unaweza kujisajili kupitia www.dnacademy.com ukaweza kupata elimu kwa kutumia syllabus, ukalipia kozi zako ukasoma na ukaweza kufunguka na kujua kabisa dunia ya ulimwengu wa kidigitali, especially kupitia mambo ya cryptocurrency na blockchain yanaendaje. Sisi ni Dienacademy, sisi ni nyumba ya ujuzi wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali. Sisi ni watumiaji wa Inkryptus Wallet. Tunasema 24/7 365 no days off, ni kutengeneza faida na kuminimize risk. That's all. So make sure you subscribe and make sure you give your comment. Mimi naitwa Anthony Mlelwa, wengi wanajua kwa jina Trizzie Magno. Tukutane tena wakati mwingine. Ciao.